Kubwa, siku nzito, siku ambayo Watanzania wote wanasubiri kwa hamu kweli kweli kuona nini kitatokea hapa. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, waweza kuita Estadio de Benjamin Mkapa au Stade de Simba anapocheza uwanja huu, yasiyowezekana yanawezekana. Mashabiki wa upande wa pili wametokea nao kuja kushuhudia mpambano huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sini, ukisikia wimbo huo ujue kumekucha uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hiyo makubwa katika mchezo huu wa kandanda, mchezo huu wa kabumbu, wakitaka kupindua meza kutoka 1-0 kule Zimbabwe.
Kwa nini FC Platinum tushindwe kupata matokeo dhidi ya Simba? Ni mechi kubwa, umeona sura wachezaji wa Simba wakiwa wanaonyesha kwamba wako na tension.
Mwamuzi wa mchezo huu ni Georges Gato Gato, lakini msaidizi wa mwamuzi nambari 1 ni Heve Kakunzwe, nambari 2 msaidizi wake ni Pasco Ndimunzingo.
Umeona goalkeeper ambaye alianza kule Harare, Pesori Mhari, ambaye pia ilikuwa nahodha ya kikosi cha Platinum, hayupo kabisa kwenye lineup. Goalkeeper ni mbaya, unajua sasa hivi nchi yao ipo kwenye total lockdown, wamefungwa kabisa.
Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Estadio de Benjamin Mkapa. Assalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka. Karibu sana katika mpambano huu.
Chama wakicheza nyuma kidogo ya Chris Kopa Mushimba Mugalu.
Chris Kope Muchimba Muga leo anamfinya mtu, amekubali, marhaba, weka cross ndani kule, wanakata bado kuna nafasi la bado inakataliwa, akatwa mali sasa. Zimbwe weka cross maua ndani huku katika nafasi ile Chris Kope, lakini yuko chini goalkeeper Francis Tizai. Luis Jose Miquissone yuko chini pia.
Cross nzuri sana ya Mohamed Hussein na timing nzuri pia goalkeeper ambaye aliwahi ule mpira kabla Luis Miquissone hajafika kwenye eneo na kuweza kusababisha madhara kwa upande wa FC Platinum. Kitu ambacho tarajia ukiona leo ni kuona Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wakipanda sana, kwa sababu majukumu yao yamebadilika kutoka kuwa natural fullback na watumika kama wingback kwa maana ya kusukuma timu.
Shinda ndio matokeo pekee yanaweza kuwasaidia. Clatous Chota Chama, Saidi Hamisi Ndemla, cheza goalkeeper Francis Tizai. Ile plani ya Simba ameshindwa kutii kama kuclick. Anaonasa katika nafasi Kevin Mazongwe. Huyu Raf Kawondera ni ya hii. Chikore weka kona ndani kule katika nafasi. Goal kick. Perfect Chikwende. Chikwende anaweka pasi nzuri wa CG. Cheza na goalkeeper wake Aishi Salim Manula. Communication nzuri. Wanaondoka sasa vijana Raiman Kusanzira. Kuna mtu anaiomba upande wa pili. Through pass lakini nyepesi. Brali Bwali ya Super Maestro anapenyeza pasi za Luis Jose Miquissone, weka cross ndani huku. No one. Simba analazimisha Ali.
Na wanatakiwa Simba wawe watulivu kwelikweli, timu ambayo
Rally Bwalya. Raso Nyoni anaichopolea kumtafuta katika nafasi. Offside. Chris Kope Muchimba Mugalu. Jasema ni offside. Tazama hiyo hapo. Raso Nyoni.
angalia Chris Kopa Mushimba, hii ndio anasema
Football Club Platinum anaachua Denzel Kumalo, cheza ishi. Ambia mimi ni Tanzania One kama hujui brother. Tazimwe Junior Mohamed Hussein anaichopu ile. Gift Bwela na machoko kipa Francis Tizai. 0-0 on scoreboard aggregate. Kapombe Biriani na gongwa pale katika nafasi Luis Jose Miquissone. Mamsa sema brother Gangamala kabu michezo wakati Francis Tizai
kwanza inaonekana inafanikiwa, kwa maana wanajaribu kuicontain ile pressure ambayo Simba wako nayo, kila wakiwashambulia wanajaribu kupunguza hiyo kasi. FC Platinum wako compact sana hapa nyuma, angalia kila pasi ambayo inapigwa hapa katikati, Luis Miquissone akiipokea, Chris Kopa Mushimba Mugalu akiipokea, ana watu wawili mpaka watatu ambao
anaurejesha Shomari Kapombe in control. Shomari ambia njoo brother, na chopo ile ndani kumtafuta Ndemla. Mamza sema weka kona, Shomari anamfuata Georges Gato Gato. Nikukumbusha tu kwamba hii ni war in the Miquissone anaweka kona nzuri ndani.
Kule katika nafasi control sasa, acha tuone in swing corner, Luis Jose Miquissone cheza goalkeeper. Kona ni 2-1, 0-0 au sufuri bin sufuri, 0-1, 0-1 on aggregate. Simba wako majukwani kwa wingi kweli kweli, wakisubiri mambo yawe bambam, yawe burdan, wakiwa na matarajio makubwa sana, wakati kocha Mapeza Norman akiwaelekeza Ralph Kawondera na Perfect Chikwende. Huu ni wakati ambao Rose na dunda t t t kama inataka kutoka, mashallah, ua la dunia hilo ali katika nafasi ile. Sasa Simba wanatafuta namna ya kuingia ndani. Luis Jose Miquissone, mwamuzi alisema yuko onside, ambia brother, kama unaweza piga, goalkeeper kaifuta ile hiyo hapo ali no offside, alifanya makosa defender yule. Tena Simba, Chama Clatous anaweka pasi nzuri sana, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Wow, wow, ni penalty kwa Simba Sports Club. Mfalme wa Nyika anatangaza war in Dar es Salaam. Platinum wanajiuliza hiyo wida nini? Wanakuambia ni do or die zaidi ya hiyo. Chama Clatous through pass. Wow. Ali
Kazi nzuri sana ya Saidi Hamisi Ndemla kwenda kupress na kulazimisha mpira. Clatous Chota Chama tani anapiga penetration pass kwenye nafasi. Huyu mlinzi wa FC Platinum anamvuta Shomari Kapombe ambaye leo nilikwambia anatumia kama wingback na anasababisha Simba penalty. Bernard Morrison.
Bernard Morrison, mzee wa kukera BM3, yuko katika kiwango cha furaha yake akiwa jukwani, yuko pale mkongwe mchezaji sukari Luis Jose Miquissone akiwatanguliza UD Songo. Simba akapata penalty dakika za mwisho msimu uliopita. Wachezaji wa FC Platinum wanakwenda kwa fourth official, bila shaka wanaona wameonewa, wanapinga uamuzi kwamba haikustahili kuwa penalty, lakini mwamuzi Georges Gato Gato amefunika pale hapo. Ili ndio tukio lenyewe, wanasema haikuwa penalty. Ali Kamwe, Platinum wanagomea.
Ambacho unajaribu kuelewa wanakilalamikia FC Platinum, wanasema wakati mlinzi wao anafanya madhambi ya kumvuta Shomari Kapombe haikuwa ndani kwenye box, ilifanyika madhambi yale nje na kumshinikiza mwamuzi. Angalia wakati matukio anamshika, unaona ndio maana ikiwa anatokea hapo, wakati anamshika alimshika nje, lakini Shomari akafanya ujanja kwenda kuangukia ndani ya box na mwamuzi
Wida inaimbwa jukwani, Bernard Morrison na anasema hapa ni wida, oyo oyo oyo, wida tu hapa. Mpira umesimama kwa muda hapa,
aona pengine line one hakuzunguka pia na yeye kwenda kwenye penalty, lakini naona wamekubaliana kwamba,
wamekubali kwamba finally yes, hatimaye ndio George.
na kama utaona tukio lilotokea la penalty ni Luis Jose Miquissone aliyemuita Erasto Nyoni, bwana njoo upige hii akiwa na kumbukumbu ya alichokifanya kipindi akiwa UD Songo.
Wamekubali Platinum sasa. Mwamuzi Georges Gato Gato anapambana kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Vijana wa FC Platinum wamehamaki kweli kweli, wamejaa upepo. Kwambia vipi penalty tumekubali. Mbona wamimina kadi kama njugu shehe dhidi ya Erasto Nyoni. Watu wote wanayemshuhudia ni Erasto Edward Nyoni akiwa ametenga mguu wake mithili ya kifaru. Mwamuzi anahakikisha watu waingii ndani ya penalty area.
Wakati Haji Manara roho inataka kutokea puani, ameupa mgongo uwanja. Hii ni Wonda Raso Nyoni, Raso Edward Nyoni anaianzisha Wonda vita ndani ya Dar es Salaam. Si vita ya kutumia silaha za kivita kama vifaru AK-47, SMG wala makombora, ni football. Simba moja, Raso Edward Nyoni anaweka mkwaju wa penalti ndani ya kimia. Unateseka ukiwa wapi? Unaumia ukiwa mkoa gani? 1-0, 1-1 una aggregate. Ali Kamwe, penalti ya mateso hiyo. Anampindua mtu pale, anamwekea mzee wa Locomotive Fend Clatous Chota Chama. Mwamuzi anasema twende. Chinyerere sasa Nomore. Chinyerere bado anaangalia kuingia ndani mle. Mwamuzi anasema nyanyuka bwana we. Joash Onyango anasukuma juu. Chama anamwekea Chris Kope Muchimba Mugalu. Mwamuzi anasema ni offside. Zile dakika 45 za kuhesabu zimekamilika, tunasubiri za kuongeza. Kumbuka
Na Simba wanatakiwa kuwa watulivu sana dakika hizi za mwisho. At least mechi ikienda break wakiwa na faida goli moja na Platinum hawajapata bao, inaweza.
Miquissone, Shomari Kapombe. Kapombe bado anapambana. Mwamuzi anasema weka hapo free kick. UFC Platinum wanakwenda kwa mwamuzi kwamba vipi? Luis Jose Miquissone promesha toka nje. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Imekuwa ni mechi yenye purukushani nyingi, vuta ni kuvute, lakini vijana wa FC Platinum, amani iwe nanyi popote pale mlipo. Karibu tena uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Woida Simba 1 FC Platinum. Zimbwe anamwekea Clatous Chota Chama katikati ya uwanja sasa. Rally Bwalya, Luis Jose Miquissone. Miquissone bado nao mali. Luis Jose Miquissone, mwamuzi anasema free kick.
Hiyo ndio faida ya Luis Jose Miquissone, anaweza kuficha mpira na akaingia kwenye eneo la hatari. Namna pekee ya kumpokonya mpira akiwa kwenye mudi hii ni kumgonga kama walivyofanya FC Platinum. Ni mtu hatari.
Luis Jose Miquissone inagonga mtembe wa panya, mbaa mwamba umegonga du.
Hii ni jaribio la pili kwa mpira wa kutengwa Luis Miquissone anaopiga. Mpira wa kwanza ulipaa juu kabisa, lakini huu
Tawana Chikore, cheza Aishi Manula, cheza Luis Jose Miquissone. Tawana Chikore inachezwa kule katika hatari. Sasa Simba wanaondoka na mali. Luis Jose Miquissone, Luis Jose Miquissone inakataliwa. Mamza Gift Mbweti sasa. Mbweti bado Gift anaachia pasi tamu kwa kweli ile. Cheza nafasi nzuri, oh, pata ile. Asalala. Wamepoteza nafasi nzuri kwa kweli ile. Wao wenyewe amini kilichotokea. Ha! Rahmani Kusanzira.
what a miss. What a miss.
Kawandera ule rafu.
Touch ya Pasco, Joash Onyango inapotea, anaigusa Aishi Manula anatoka nje. Bila shaka kama Platinum watakosa matokeo kwenye mchezo wa leo, hii ni miongoni mwa nafasi ambayo watarudi kule Harare wakiwa wanajiuliza imekuwaje ule mpira haukwenda kimiani. Ya kiungo, ukumbuke moja katika faida ya Ibrahim Ame.
Rally Bwalya cheza. Oh, Kapombe Shomari. Wida! Wida! Wanda! Shomari Salim Kapombe anasema nane nadhani Simba iwezi kutoboa.
Anabisha kwa sababu kwamba Simba hawezi kutinga, anaunyanyua uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba wanafurahia. Zimbwe Junior alicheza, Rally Bwalya akapiga, goalkeeper akatema, Shomari on space akaweka kombora, weka goli Birian akatumia kifaru kile, anaanzisha kampeni upya Wanda. 2-0 on scoreboard, aggregate ni 2-1, ini favor kwa mnyama Simba. Wanasema joto ni kali kwa Platinum, bila shaka watoe leso ajipepe. Ameichukua ameiweka wa mnyama amenyanyuka, mnyama maweka mambo mazuri. Oh, aggregate 2-1, War in the iko live Estadio Benjamin Mkapa, macho akiwatoka FC Platinum. Chikwende perfect anatokea pasi nzuri sasa, Rafael Muduviwa weka cross ndani, perfect nataka kuweka nafasi hiyo, wanasema ni foul, faida kwa mnyama Simba. RB Luis Jose Miquissone anaamua kuondoka. Luis Miquissone anakutana na ukuta, free kick karibu na edge ya box. Platinum kama amedata hivi.
Na Luis Miquissone, lakini pia uwezo wa kudribble akiwa ameuficha mpira, wanashindwa namna ya kuupokonya ule mpira wa kufanya clean tackle, lakini wanalazimika kufanya madhambi. Angalia anavyo press akiwa anaingia, anamzuia njiani, mwamuzi anamwambia hii ni foul, acha ujanja, umemzuia njiani Luis Miquissone akiwa anakwenda.
Luis Jose Miquissone mchezaji hatari kweli kweli, ambaye anaweza akafanya kitu. Chama Clatous cheza goalkeeper Francis Tizai. Bado Kevin anapambana bado katika nafasi. Kevin Rally Bwalya Magician, kuna nafasi kwa Chama Clatous, atamuona kama mimi. Chama Clatous anarisibu vizuri. Chama mzee wa Locomotive and offside. Oh,
Again 3 against 2, watu watatu wa Simba dhidi ya wawili wa FC Platinum, lakini bado Simba wanakosa umakini wa kutengeneza hizi counter attack. Pasi ya mwisho,
Platinum Muduviwa Rafael anamwekea katika nafasi, cross nzuri. Oh, nice defending. Wao wanalalamika pale kwamba vipi,
penetration pass kwenda pembeni, Platinum wanawahi kwenye nafasi kabla Simba wakiwa hawana mtu eneo lile.
ni hatari sasa katika eneo la Simba. Cheza ame, bado ni hekaheka. Perfect Chikwende, wewe Perfect Chikwende.
Aligongana.
Gift, mpira umeshatumbukia pale, inachezwa katika nafasi nzuri sasa Simba. Chris Kope Muchi Mamugalu anatoka, inaingia mashine nyingine ya kivita MK14, sio AKA 47, hii ni MK14, silaha ya vita ndani ya uwanja. Meddie Kagere Bull Striker anachukua nafasi ya The Animal Chama Clatous. Rally Bwalya anatokea katika nafasi offside kwa mujibu wa line 2. Fatma Muhammad, moja kati ya viongozi wa ngazi ya juu tu wa Azam Media Limited, yuko hapa akiwa ametulia kufuatilia kabumbu hii. Marhaba madam. Kevin anajaribu kuweka shuti ile kwenda nje, ni off target.
Dakika 9 kwa FC Platinum, aidha kwenda au kutokwenda. This is football. Hey! Wamepata majeraha. MK14 Bull Striker. Bad luck kwa Bull Striker.
Aligongwa na kiwiko na unaona damu nyingi zinamtoka puani Meddie Kagere. Na Luis Miquissone anajaribu kumwambia mwamuzi pengine wasiliana na line 1 kule, anaweza kukwambia jambo.
Ashapanda juu. Shomari Miquissone Luis Jose anapambana, weka pasi maridadi kweli kweli. Shomari Kapombe baba, Chama naiomba. Shomari Kapombe imeenda kwa mpinzani. John Raphael Bocco, Captain Fantastic, amechukua nafasi ya MK14 ambaye ameumia. Kagere bad luck ametoka katika dakika chache tu, maridadi kweli kweli. Oh, mwamuzi asema offside, offside.
How come?
Chikwende perfect, ambia wewe Chikwende, wewe weka crutch, weka munda. John Raphael Bocco le fantastic skipper. Muduviwa inaingizwa ndani, Aishi Salim Manula anaambia tose tose tose. Chama most valuable player Chama Clatous anapenyeza pasi Luis Jose Miquissone, Miquissone Viwa kama anapiga na finya Muduviwa ka cross ndani kule, wawaseji Pascal Sultan anatoa bado Nomore Chinyerere katika nafasi Gift Mbweti, Mamsa asema no foul, twende. Hii ndo Woinda Wida Wida. Oh, amekosa mkasi yule. Platinum wanachangamka kweli kweli. Ushapoteza Luis Jose Miquissone, anamwekea Clatous Chota Chama, wakati Bocco anazengea zengea upande mbali kule. Chama Clatous, fundi wa kabumbu huyu, anapita nayo Bwalya Bocco, Bocco, Bocco baba, Bocco brother, fantastic captain. Nani alidhani Simba haiendi hatua ya makundi? Nani ana roho mbaya? Tujue anaumia kutoka wapi? Kwa nini uteseke brother? Kwa nini uumie roho? Kwa nini uwe roho ya karato? Mramba anasema maridadi, Simba mashallah, Simba ni another level. CAF Champions League most valuable player Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive, Larry Bwalya, pasi ya upendo, maua yanamwagwa. Birian, war in the finally, war in the finally, war in the final done. Sio vita ya kutumia silaha. Wida manake ni soka birian, soka sambusa, pasi sambusa, pasi ya upendo wa agape, pasi ambayo unaenda nao paradise, unaenda nao paradiso. Hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaua, anaangamiza. Huu ni uwanja ambao hakuna kisichowezekana, uwanja ambao Simba wanabadilisha yasiyowezekana akawezekana, yasiyotarajiwa akatarajiwa, yasiyotabirika akatabirika, usiyoyaamini ukayaamini. This is another level. Wanasema kwisha, tumemaliza. Alikufa Nkana, akafa Al Ahly. Wanasema Platinum shusha, wapinzani shusha, yeyote anayelialia shusha. Oh, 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 Chama, Chama baba, Chama baba, napindua mtu, Chama Clatous. Mwamuzi asema penalty. Wewe
Chama anaonyesha kwa nini ni mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye Vodacom Premier League. Wakiwa wamepanic FC Platinum, anawachukua, anaingia kwenye box, utulivu mkubwa sana, anaingia ndani, mtu anakaa chini, up, clear penalty. What a player. What a player, Clatous Chota Chama.
Most valuable player, mchezaji mwenye thamani kubwa. Aggregate 3-1. Chama Clatous, mwamba wa Lusaka, mchezaji mwenye thamani kubwa, bei yake itabiriki kwa hapa Tanzania. Anasema siwasikii. Hii ndio war in Dar. Wida on fire, Wida on fire. Chama Clatous aliingia akalimwa, weka penalty mbali sana. Golikipa amesimama kama anataka kuswalisha hivi. Aliwapeleka Simba group stage dhidi ya Nkana ya Kongo. Leo anafunga goli la nne la kusherehesha tu. Damas Ndumbaro, mgeni rasmi, waziri wa maliasili na utalii, anafurahia. Finally Wida is done. Wida is done. War in Dar es Salaam imemalizika. Simba anakwenda group stage. Simba 4 FC Platinum 0. Aggregate 4-1. War in Dar imemalizika.